Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Aaliyah pamoja na Zuchu. Aaliyah kwenye moja ya video ambayo nitakusogezea amekuja kufunguka na kuweka wazi kuhusiana na bifu lao. Wawili hawa wamekuwa wakihusishwa kwenye bifu, na hiyo yote ilitokana na Diamond Platnumz, kwamba wanampigania Diamond Platnumz baada tu ya Zuhura kupindua meza. Wawili hawa walikuwa ni marafiki, afu baadaye Zuchu alikuja akapindua meza kwa Diamond Platnumz, kitendo ambacho kilipelekea bifu lao. Lakini Aaliyah yeye amekuja akaweka wazi kwamba yeye na Zuchu hawajawahi kuwa maadui. Yeye na Zuchu hawajawahi kuwa maadui na haitakuja kutokea Zuchu kuwa adui wa Aaliyah. Hayo yalikuwa ni maneno ya Aaliyah. Lakini sasa walimwengu na wao wakaja katia maoni yao baada tu ya Aaliyah kudai ya kwamba wawili hawa hawajawahi kuwa na uadui wowote ule. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba mtazame vizuri bidada Aaliyah usoni wakati akisema yeye na Zuchu hawajawahi kuwa maadui, alafu niambie umegundua nini? Hebu tutazame video hii hapo, alafu tutashuka kwenye uwanja wa komenti utie maoni yako. Je, Aaliyah na Zuchu hawana bifu lolote? Video yenyewe ni hii hapa.
Me and Zuchu are never maadui.
Kweli?
Hatujawahi kuwa maadui, hajawahi kuwa adui yangu. Okay, nijizungumzie mimi.
Aha.
Hajawahi kuwa adui yangu wala hawezi kuwa adui yangu. There is no way. Why sio mwanangu? I don't know.
Yeah.
Mi namuona ni mwana tu, mshikaji. Lakini I think life, maisha, circumstances za maisha tunazopitia huwaga saa nyingine zinatenganisha watu ambao pia wamekuwa karibu. You know, not everybody ambaye anakuja kwenye maisha yako he or she is meant to stay forever. Hapana. Hata watu, hata ndugu.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo Aaliyah bwana alifanya, ilikuwa ni interview na SNS, na amezungumza mambo mengi sana akidai ya kwamba yeye na Zuhura, yeye na Zuchu sio maadui na haitakuja kutokea kuwa na yani Zuchu kuwa adui yake, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba ameongea kisomi sana Aaliyah, kuna cha kujifunza hapo. Unaambiwa Aaliyah amezungumza kisomi sana, kuna cha kujifunza kwenye maneno ambayo ameweza kuyazungumza Aaliyah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani mimi naamini hawa wanabifu, sema ndo hivyo, hawataki kuweka wazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa alivyoongea tu kuna kitu ndani yake, sema Aaliyah ni mtu safi sana. Waambiwa kwa alivyoongea tu kuna kitu ndani yao, sema Aaliyah ni mtu safi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana akili nzito sana, ana moyo wa kuficha vitu. Ana akili nzito sana, ana moyo wa kuficha jambo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kajipanga kujibu maswali yote, hawezi kujibu tunachokifikiria sisi. Ukimtazama Aaliyah unaambiwa kajipanga kujibu maswali yote, sema hawezi kujibu tunachokifikiria sisi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni mtangazaji, anajua mbinu zote za kukwepa maswali, kwa hiyo ni ngumu sana kupata unachokifikiria. Huyu ni mtangazaji, ana mbinu zote za kukwepa maswali, kwa hiyo ni ngumu sana kupata unachokifikiria wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukisikiliza akili kubwa ndo hii, binti atafika mbali sana. Unapoambiwa mtu ana akili kubwa, ukimsikiliza Aaliyah utagundua kwamba ana akili kubwa sana. Unaambiwa huyu binti atafika mbali. Huyu dada Ukisikia beautiful with brain, yani more than beautiful, mashallah, kisha akaweka emoji za makopakopa. Ukisikia ni mwanamke fulani hivi ambaye yupo smart, ni mzuri alafu kichwani zimo, basi ni Aaliyah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba oya bora interview ya mwanangu Mbosso. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akili kubwa sana, kanenepa kapendeza. Lakini huyu akamtagi Aaliyah akasema anaongea kikubwa sana, elimu na taaluma vimekaa, big congratulations to him. Lakini huyu akaja akasema kwamba never disappoint, lakini like this girl, lakini big brain Aaliyah, bonge moja la interview. Lakini noma, huyo dada ana akili kubwa sana, hatuwezi kupata tunachokifikiria. Acha sisi tuendelee na tunayoyajua wenyewe. Kila mmoja ametia maoni yake baada tu ya Aaliyah kuzungumza. Yeye na Zuhura hawana uadui wowote, yeye na Zuchu hawana bifu la aina yoyote. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.